Leo nataka kuzungumzia hisia.
Anxiety.
Ani hisia.
Praise the Lord.
Amen.
What is anxiety?
Ani hizi hisia ni nini?
As a Christians, what is anxiety?
Ani kama wewe mtu ambaye umeokoka, hisia ni nini?
I want answers from believers.
Ninatarajia majibu kutoka kwenu.
The meaning of anxiety.
Ani hisia ni nini?
Okay. Anxiety is a state of unease,
Ani ni ile hali ya kujiona,
divided focus,
ani ya kwamba umetazamia mambo fulani,
or worry about future uncertainties.
Na pia kuangalia mambo ambayo yanakuja na vile atakavyotokea.
Praise the Lord.
Amina.
It is often viewed as a misplaced focus
Ani ni vitu ambavyo unafaa kutazamia
or lack of trust in God.
Na hata vinakufikisha mahali unakosa kuamini Mungu.
Praise the Lord.
Amen.
It is a state of unease,
Ani hali ambayo ni ya kukufanya ukuwe mwepesi, ani ukawe ni mtu ambaye unatazamia vitu
divided focus, or worry about future uncertainties.
Napenda kuangalia mambo yatakayotokea.
It is often
Ani ni jambo ambalo linaonekana,
viewed as a misplaced
ama ni kitu ambacho kimeonekana kwamba kimetengwa,
focus or lack of trust in Christ.
Hata kuangalia na kukosa kuaminia kwa mambo ya Kikristo.
Praise the Lord.
Amen.
Some of us Christians,
Ani wengine wetu wa Kristo,
we lack trust in Christ.
Ani tunafika mahali na kukosa kuamini kwa Kristo.
Praise the Lord.
Amina.
Because we have prayed, but we have not received what we have prayed for.
Kwa sababu tumeomba, Lakini hatujapokea tulichoombea.
Praise the Lord.
Amina.
Sometimes we give up.
Hata inafika wakati tunaweza kukwisha na nguvu,
Maybe you don't have a job.
Ani tunaona ya kwamba hata kazi hatuna
You know you don't have money.
Na hata pesa pia haipo.
So you say, instead of trusting the Lord,
Unafika mahali nasema ani kuendelea kumwaminia Mungu,
I'm waiting but having nothing.
Lakini nangojea, lakini sioni matumaini.
Let me move on.
Wacha nikajisongeshe.
Praise the Lord.
Amina.
You start bringing anxiety in your life.
Unaanza kujiletea mambo ya hisia katika maisha yako.
Praise the Lord.
Amen.
Not knowing that
Bila kutambua Mungu anakujua Katika mambo yote magumu.
God is seeing you in your difficulties. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
God knows that we want food.
Mungu anajua ya kwamba vyakula tunahitaji,
He knows that we want shelter.
Anajua hata nyumba tunahitaji.
Praise the Lord.
Amina.
But He's waiting for you.
Lakini anatutazamia Imani yetu ipo wapi?
Where is your faith? But if you are full of anxiety,
Lakini kama utakuwa umejaa wasiwasi,
we will end up giving up,
ani utaendelea kuchoka,
not trusting in the Lord,
ani bila kumwamini Mungu, kwa sababu umengojea zaidi.
because you have waited for so long. Praise the Lord.
Amina.
Praise the Lord.
Amen.
Just examine yourself.
Wewe jichunguze,
Since the one you were born,
ani siku ulipozaliwa,
God has not given up on you.
Mungu bado hajachoka na wewe.
He's watching every step you are moving.
Ani Mungu anatazamia kila mguu ambao unatembea,
But as you are a person,
lakini wewe kama mwanadamu unafika mahali unachoka na kukosa kuamini kwa Mungu kwa sababu ya wasiwasi nyingi.
you end up not trusting in the Lord because of anxiety. Praise the Lord.
Amina.
We want to know the root cause of anxiety.
Lazima tujue ni nini kinachosababisha hii wasiwasi.
Praise the Lord.
Amina.
Praise the Lord.
Amen.
According to the Bible, praise the Lord.
Kulingana na Biblia. Amina.
We want to know the root cause of anxiety.
Sababu za wasiwasi yako ni nini?
Praise the Lord.
Amina.
One, living in a fallen world.
Sababu ya kwanza, Ni kuishi katika dunia ambayo haiwezi kuitambua wewe.
Praise the Lord. Living in a fallen world.
Ni kuishi katika dunia ambayo imeanguka.
Praise the Lord.
Amina.
If you allow anxiety in your life,
Ukikubali hiyo wasiwasi,
you are in the world that is fallen.
Tayari uko katika dunia iliyoanguka Na wewe mwenyewe umeanguka.
And you have fallen already. Hallelujah.
Amina.
Hallelujah.
Amina.
A desire to control outcomes
Ani ni ile njia ya kutazamia kuweza kujihudumu
and placing And placing misplaced value
na kuhakikisha vile vitu ambavyo vilipotea katika mambo ya dunia.
on worldly things. Praise the Lord.
Amina.
Last time I had the preaching
Siku ingine nilisikia mahubiri
of our brother there, Kibera, preaching.
Nikasikia ndugu yetu akitangaza injili pale Kibera.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
That money is of the world.
Ya kwamba pesa ni ya dunia.
But God knows that you lack that money.
Na tena Mungu anajua kwamba unaikosa.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
But He only gives us the way to get it and to use it.
Lakini anatupatia njia ya kuipata na matumizi yake kamili.
Praise the Lord.
Amina.
Praise the Lord.
Amen.
We all lack money.
Sisi wote kunafika wakati tuna hata kosa pesa.
And it is of the world.
Na kweli ni ya dunia.
God will not give you money from heaven.
Mungu hatatoa pesa na kukumwagia kutoka mbinguni.
Praise the Lord.
Amina.
You will work for it and you will get it from the people of the world.
Utaifanyia kazi na utaipata kupitia kwa watu wanaoishi hapa.
Praise the Lord.
Amina.
So we have to trust in God,
Lazima tukamwaminie,
not to rely on the things of the world.
siyo sisi kujiaminia na mambo yetu.
Praise the Lord.
Amina.
But to allow God
Lakini kumruhusu Mungu ili akatupe
to give us just in the way He wants us to use it.
vile anavyotaka tukatumie.
Praise the Lord.
Amina.
Number two, a lack of trust.
Ya pili, ani ile kukosa imani.
It often happens when we rely on ourselves instead of trusting God's promises and provision.
Ani inafanyika wakati twajitegemea wenyewe badala ya kutegemea ahadi na mahitaji ya Mungu.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Lack of trust.
Ani kukosa kuamini.
We don't trust.
Ani tunakosa kuamini.
Praise God.
Amina.
Praise the Lord.
Amen.
We don't trust.
Ani tunafika mahali hatuamini.
If we trust, we trust the time that the person has told you that trust in the Lord
Kama tutaamini, ani utaamini wakati umetiwa nguvu, tafadhali amini, ama ukaamini hiyo safari.
or trust the process. But when you move out of that place, you start thinking, this person has told me to trust.
Lakini unapoendelea unafika na kuanza kufikiria, ndiyo nimeambiwa ya kwamba nitiwe nguvu,
When will it come to my time?
wameniambia niamini, lakini itatimia lini?
Praise the Lord.
Amina.
Praise the Lord.
Amen.
Because we lack a trust.
Kwa sababu tunakosa ile imani.
Praise the Lord.
Amina.
We don't trust in the promise of the Lord.
Hatuamini ahadi za Mungu.
Praise the Lord.
Amen.
And the Bible tells us that his promises are true.
Biblia inatueleza ani ahadi za Mungu nazo ni za kweli.
Praise the Lord.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
So why don't we?
Kwa nini usiamini ahadi za kweli?
Praise the Lord.
Amina.
Because they are true.
Ni za ukweli.
He is unfailing God.
Yeye ni Mungu ambaye hawezi akakuangusha.
Praise the Lord.
Amen.
Let us try to trust.
Lazima tuendelee kuamini,
But let us not lack trust.
lakini tusipoteze imani.
Hallelujah.
Amina.
Hallelujah.
Amen.
Number 3, misplaced properties.
Ya tatu, ani vitu vile ambavyo vimepotea.
Hallelujah.
Amina.
It can act as a window
Ani inaweza kuonekana kama ni dirisha,
into what our hearts truly value.
kama kweli moyo wetu uko na dhamani na hizo vitu.
When we over prioritize
Ani ikifika wakati wa kudhamini vitu zaidi,
all love worldly things,
ani na kupenda vitu vya dunia zaidi, ani kama mali ya dunia hii, ani ile tabia ya dunia hii, ani tena ule umaarufu wa hii dunia.
such as wealth, reputation, all comfort, we become anxious
Ani inafika wakati tunakuwa na wasiwasi
when those things are threatened.
wakati vitu vile vinaondolewa.
Praise the Lord.
Amina.
Praise the Lord.
Amen.
We become anxious
Ani tunafika wakati wasiwasi inatuingia wakati vitu vile vinaondolewa.
when those things are threatened. What are those things?
Vitu vile ni nini?
Wealth, reputation, or comfort.
Ani mali hii ya dunia, ani tabia ya dunia, ama sifa za dunia hii.
Praise the Lord.
Amina.
We always pray to become rich.
Ani tunaomba kila siku tukae matajiri.
When we see others rich,
Tukiona wengine ni matajiri,
we say those people are living a soft life.
ani tunaomba ya kwamba watu wale wanakaa maisha tulivu, au maisha ambayo ni nyororo.
And they are living a good life. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
But let God give you those richness.
Lakini wacha Mungu tena kumwagia baraka hizo.
That is whereby you will see how hard they are living.
Hapo ndipo sasa utaona kweli Hawa maisha hayo vile yalivyo magumu.
Praise the Lord.
Amina.
They are rich, but they are going through difficulties.
Ni watu ni matajiri lakini kuna magumu wanapitia.
Praise the Lord.
Amina.
But sometimes as we Christians,
Lakini wakati mwingine kama Wakristo
we have to thank God for the little we have.
lazima tushukuru kwa yale ambayo tumepewa,
Because we know in front of us,
kwa sababu tunajua mbele yetu atatengeneza njia.
He will make our way. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Because we are trusting in Him.
Kwa sababu tunamwaminia na tunamuomba pia na tunamtegemea, na sisi sote tuweka akili zetu kwake.
We are praying to Him. We depend on Him. We rely on Him. He is the only Father we have.
Yeye ndiyo Baba pekee tuliye naye.
Praise the Lord.
Amina.
When time comes,
Wakati unatimia,
He will give us what we are praying for.
atatukupatia kile ambacho uliomba,
And He will give us the direction to use it.
na atatupatia pia njia ya kutumia vile tumepewa.
So let us not allow anxiety,
Tusikubali wasiwasi ya dunia,
because we have not received what we have prayed for.
kwa sababu hatujapokea vile tulivyoombea.
Hallelujah.
Amina.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
When we read in the book of Genesis chapter 32,
Tunaposoma katika Mwanzo 32, ani Mwanzo sura ya 32 pale 6 mpaka 8.
Genesis 32, verses 6 to 8. Who is there? Genesis 32, verse 6 to 8.
Aliye pale Mwanzo 32 6 mpaka 8 aanze kutandaza neno lile.
Genesis 32,
Ani Mwanzo 32 6 mpaka 8.
6 to 8. Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Praise Jesus.
The one who has the English one, English version.
Ani yule aliye pia na ya Kiingereza anaweza kuisoma. Genesis chapter 32 verse 6 to 8.
The Bible says,
Microphone.
the messengers returned with the news that Esau was on his way to meet Jacob with an army of 400 men. Jacob was terrified at the news. He divided his household along with the flocks and herds and camels into two camps. He thought if Esau attacks one group, perhaps the other can escape.
Praise the Lord.
Amen.
Have you seen where anxious came from?
We umeona mahali tabia ya wasiwasi tuko naye ilitokea.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
We are brothers or sisters, but we don't believe in each other.
Sisi ndugu na dada, lakini hatuaminiani.
Praise the Lord.
Amen.
We don't trust each other.
Hatuaminiani.
Praise the Lord.
Amen.
We see that if this sister of mine comes,
Tunaona kwamba huyu dada yangu anapokuja, ni kama mimi nimeoleka ama niko na kazi nzuri,
maybe you are married or you have a good job, that maybe she will snatch my job
anaweza kuja na aibe kazi yangu,
or she will snatch my husband.
ama aje anyakue mume wangu.
Praise the Lord.
Amina.
Praise the Lord.
Amen.
We are not supposed to be like that.
Hatufai kuwa na hiyo wasiwasi.
Praise the Lord.
Amina.
What caused anxiety there?
Nini kinachofanya ukuwe na hiyo wasiwasi?
It was broken relationship and guilty conscience.
Ni urafiki ambao uliovunjika kwa sababu ya hisia.
Praise the Lord.
Amina.
Broken relationship
Ni urafiki ambao umevunjika
and guilty conscience.
na ile dhamira ambayo iko na ya kushuku.
Praise the Lord.
Amina.
Praise the Lord.
Amen.
Anxious.
Ani wasiwasi.
Anxiety.
Wasiwasi itatumaliza.
It will kill us people. Praise the Lord.
Amina.
But it is not supposed to kill us Christians,
Lakini haitatumaliza kama Wakristo,
because we know what the Bible says,
kwa sababu tunajua kile ambacho Biblia inasema na itakuja kutimia.
and it will come to happen. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
1 Samuel chapter 1.
Ani Samueli wa kwanza pale ni sura ya kwanza.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Who was the husband of Peninnah and Hannah?
Nani alikuwa mume wa Penina na Hana?
Elikana.
Elkanah. Hallelujah.
Amina.
Elkanah had two wives.
Ani Elikana alikuwa na wake wawili.
Praise the Lord.
Amen.
The one who gave birth to children
Yule aliyekuwa anazaa
and the barren one.
na yule aliyekuwa tasa.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
In this life, when we are friends,
Katika haya maisha, ani wakati sisi ni marafiki.
praise the Lord.
Amen.
When a good thing happened to you,
Wakati kitu kizuri kinatutendekea, ani utasherekea.
you will rejoice. You will shout for joy.
Utasema amina.
Praise the Lord.
Amen.
When it doesn't happen to your friend,
Lakini kama haijafanyikia yule rafiki yako, utapata wengine wanasherekea.
you find some people laughing. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Also shouting that because she doesn't have.
Hata wengine watasherekea wakati unakosa.
Praise the Lord.
Amina.
We are not supposed to rejoice when something bad has happened to your friend.
Hatufai kufurahia wakati mwingine anapitia magumu.
Praise the Lord.
Amina.
Instead, as a Christian, we have to pray for that person.
Na labda kama Wakristo tunafaa kumuombea anapopitia hayo.
Praise the Lord.
Amina.
Who always pray for his friend over here?
Nani huwa anaombea marafiki zake hapa?
Who always pray for the church to stand firm?
Nani anaombea hapa kanisa likasimame wima?
Praise the Lord.
Amen.
Who always pray for the servants to stand with the word of God?
Nani ambaye anaomba watumishi wakasimame na injili ya kweli?
Who? Or we pray for ourselves?
Ama huwa tunajiombea tu?
Praise the Lord.
Amina.
Praise the Lord.
Amen.
If we pray for ourselves, we have to remember others.
Wakati twajiombea pia tuombee wengine.
Praise the Lord.
Amen.
Because they are fighting many battles.
Pia wanapitia vita vikali.
Praise the Lord.
Amen.
Pastors are fighting many battles.
Hata wachungaji wanapitia vita vikali.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
We have to pray for them.
Lazima tukawaombee.
So Hannah was a barren.
Hapa Hana alikuwa tasa.
Let me say barren because she lived for so long without children.
Nasema tasa kwa sababu alikaa kwa muda bila watoto.
And she was in marriage.
Bwana, wakati alikuwa katika ndoa.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Peninnah used to laugh at her.
Penina ilikuwa ni shangwe kwake.
Praise the Lord.
Amina.
Because Hannah was crying,
Kwa sababu Hana alikuwa akilia, anataka watoto.
she wants children. Because what she was receiving from her husband,
Ani kile ambacho alikuwa anapokea kutoka kwa bwana wake,
it was not the same as Peninnah's.
ani sio kile ambacho Penina alikuwa anapata.
Because Peninnah was receiving a good portion,
Ani Penina alikuwa anapata mahitaji mema.
but Hannah was receiving little because of lack of children.
Hana alipokea kichache kwa sababu ya ukosefu wa watoto.
Praise the Lord.
Amina.
She didn't give up.
Yeye hakuendelea kukosa tumaini.
She trusted in the Lord.
Aliendelea tu kuamini.
She prayed.
Aliomba.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
And she let an agreement with God
Na tena akatengeneza agano na Mungu.
that if you bless me with a child,
Ukinibariki na mtoto,
I will give him to you.
na mtoto ule nitamrudisha kwako.
Praise the Lord.
Amina.
How many of us
Ni wangapi wetu hapa tunapoomba ni wakati kinatimia
pray for something and when it happens, we come back to offer to God?
tunakuja na kurudisha kwa Mungu?
Praise the Lord.
Ni wangapi? Ni swali.
Do we offer?
Je, tunarejesha wakati tumepewa?
Okay, tunarejesha lakini ni wachache.
We always return but we are few who return.
Hallelujah. Why not all of us?
Kwa nini sio wote?
Praise the Lord.
Amina.
Because we all need the grace of the Lord.
Kwa sababu sisi wote tunahitaji neema ya Mungu.
We need, if we pray,
Tunahitaji wakati tunaomba,
we bring a thanksgiving.
lazima tukatoe shukurani.
Praise the Lord.
Amina.
Praise the Lord.
Amen.
Do we offer?
Je, tunarejesha?
Praise the Lord.
Amina.
Or we say, as long as we live, as long as I have, I want to go and be seen in the church,
Ndo nasema tu mradi mimi ninaishi, bora tu nikuwe nacho, wacha niende nikajionyeshe mbele.
and yet you have hidden your money in your pocket.
Na tayari umekuwa jambazi katika pesa ama vitu Mungu amekupatia.
When it comes to finish, you come back crying to the Lord.
Wakati wa kumalizia sasa unakuja ukilia, sasa vimekwisha, Mungu nibariki.
God bless me. If you bless me, I will offer a sacrifice like Hannah.
Unakuja na Kura tena, Mungu nibariki tena, nitafanya kama vile Hana alisema.
Then when God gives, you don't know that it is a test.
Wakati Mungu anakupatia, haujui kama ni mtihani.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Out of 50,000,
Ni kwa ile ya 50,000 ya Kenya utaleta shilingi 50 tu tena hiyo ya Kenya.
you will bring 50 bob. Praise the Lord.
Amina.
You think God's blessings are for 50 bob?
Wewe unafikiri baraka za Mungu unapokea 50 alafu unatoa shilingi 50?
Even your lunch or breakfast is not for 50 bob.
Hata wewe mwenyewe unajua kwamba chakula yako ya mchana na hiyo ingine yote haifiki 50.
Praise the Lord.
Amina.
Praise the Lord.
Amen.
Let us examine ourselves.
Lazima tutajichunguza.
Are we on the right way?
Tuko katika njia safi.
Praise the Lord.
Amina.
Praise the Lord.
Amen.
Hannah didn't give up
Ani Hana hakukosa matumaini.
because she knew God will do it.
Alijua kwamba Mungu atafanya.
Praise the Lord.
Amen.
But he was distressed.
Lakini alikuwa amepungukiwa.
Praise the Lord.
Amina.
By unfilled desire
Ana mambo ambayo yalikuwa yakimfanya achochewe
and the harassment of the arrival.
na ile uchochezi wa Penina adui yake.
Praise the Lord.
Amina.
Praise the Lord.
Amen.
But later God turned her pain, her cries into happiness.
Ani baadaye Mungu akabadilisha kilio chake kwa furaha.
Praise the Lord.
Amen.
What was the name of the child?
Na sasa mtoto aliyezaliwa kutoka kwa Penina alikuwa nani?
Samuel. Praise the Lord.
Amina.
Let us clap for ourselves.
Amen, amen.
And let us clap for the Lord
Na tena tukapigia Yesu makofi
because he's a promise keeper.
kwa sababu yeye ni mtunza ahadi.
He makes a way where there is no way.
Anatengeneza njia mahali ambapo hakuna hiyo njia.
When we remember Sarah, she was old and gave up on her life and told her husband to sleep with the maid.
Tunapomkumbuka Sarai, pia yeye alikuwa mzee na pia akachoka, na akaambia Ibrahimu, akasema ani achukue Hagari afyeke.
Praise the Lord.
Amina.
So that she can give him a child.
Ili akapate mtoto.
Praise the Lord.
Amina.
But later, God blessed her.
Lakini baadaye Mungu akambariki.
You think the maid remained in the house?
Wewe unafikiri yule mjakazi alibakia pale?
Praise the Lord.
Amina.
She went out because Sarah was blessed.
Alitoroka kwa sababu tayari Sarai alikuwa amebarikiwa.
God made a way where there is no way.
Mungu alitengeneza njia mahali ambapo hapana hiyo njia.
Because in science,
Kwa sababu katika mambo ya sayansi huwa tunaambiwa.
we always study that. Let me ask a question.
Wacha niulize swali hapa.
At what stage or what age
Ani katika sayansi wanatuambia ni umri gani
for ladies to stop giving birth?
ani kwa wanawake ani mwisho wa kuzaa?
45.
45.
But how old was Sarah?
Na hapa Sarai alikuwa na miaka ngapi?
It was how many? And how old was Abraham?
Na Ibrahimu alikuwa na miaka ngapi?
90. Praise the Lord.
Amen.
But they gave birth.
Lakini wakapata watoto.
Praise the Lord.
Amina.
You think that child came just from heaven?
Wewe unafikiri ya kwamba Isaka alitoka ya mbinguni?
Praise the Lord.
Amina.
Praise God.
Amen.
God is a miracle worker.
Ani Mungu ni mtenda miujiza.
He makes a way where there is no way.
Anatengeneza njia mahali ambapo hakuna hiyo njia.
What we see it is impossible to us,
Kila ambacho tunaona kwamba hakiwezekani kwetu, kwa Mungu yote yanawezekana.
to God is possible. Praise the Lord.
Amina.
Let us not lose hope.
Ani tusipoteze imani.
Praise the Lord. Because we are seeing others are receiving.
Bwana asifiwe. Kwa sababu tunaona wengine wanapokea.
Praise the Lord.
Amen.
Praise the Lord.
Amina.
But let us understand this.
Lakini wacha tukaelewe hiki.
If you want to be blessed, bless others too.
Kama unataka kubarikiwa, pia wewe ukuwe mtu wa kubariki watu.
Praise the Lord.
Wewe bariki watu bwana.
Is it? It is what the Bible tells us.
Hivyo ndio Biblia inatuambia utabariki watu ndio ubarikiwe.
Si ndio? Hallelujah.
Amina.
Hallelujah.
Amen.
You want children.
Wewe unataka watoto.
You want to give birth.
Unataka kuzaa.
Love children too.
Lazima kwanza upende watoto.
Praise the Lord.
Amina.
You will not lack children, and yet you don't want children.
Hautaweza kupoteza watoto.
You don't love children.
Na tena wewe haupendi watoto.
Praise the Lord.
Amen.
Praise the Lord.
Amina.
You will not pray for wealth,
Wewe hautaombea utajiri na wewe mwenyewe hata pesa hauipendi.
and you don't love money. Praise the Lord.
Amina.
Before wealth comes,
Ani kabla mali haijaingia, Wewe pia ukuwe mtu wa kupenda pesa.
Love money. But let us love it in the way that pleases God.
Lakini pia hiyo pesa tunaipenda kwa utakatifu.
We are praying, if God, you bless me with money,
Mungu unaponibariki na pesa,
I will make sure I pay rent of the church.
nitahakikisha kodi ya kanisa namalizana nayo.
They will not tell me that buy microphone for the church.
Hawatanibembeleza kununua kipaza sauti cha kanisa.
They will not tell me to pay for electricity.
Hawataniambia umeme umekwisha, lipa tafadhali.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
I will do because you have blessed me.
Nitafanya kwa sababu tayari nimebarikiwa.
Praise the Lord.
Amina.
Hannah gave because he was blessed.
Ana alipeana kwa sababu tayari alikuwa amebarikiwa.
Praise the Lord.
Amen.
Let us see in the book of Esther chapter 4.
Wacha tuangalie kitabu chake pale sura ya 4.
Praise the Lord.
Amina.
We will not read that.
Hatutasoma hapo.
Esther chapter 4.
Tunasoma kitabu chake sura ya 4 na tutaendelea.
You will continue from there. Praise the Lord.
Amina.
Praise the Lord.
Amen.
Eh? Esther chapter 4.
Ani tunasoma kitabu chake, ani Esther mwenyewe.
Esther was anxious.
Ani Esther alikuwa na wasiwasi.
Why are you laughing? Why are you laughing? Because I have mentioned myself. It is the Bible.
Ani ni kitabu chake bwana, tunasoma Esther, kitabu cha Esther mwenyewe.
Not I myself. Praise the Lord.
Amina.
I was called before the Bible, but I'm not the one in the Bible.
Yeah. Amen.
Praise the Lord.
Amina.
Praise the Lord.
Amen.
He was anxious because she was afraid that he was going to lose herself
Ani alikuwa na wasiwasi kwa sababu aliona anaenda kupotea.
because of her friends.
Ani kwa sababu ya marafiki wake.
Praise the Lord.
Amina.
Who can sacrifice herself
Ani nani anaweza kujitoa kwa sababu ya kanisa?
because of the church? Who can?
Nani anaweza kujitoa dhabihu ya kanisa hapa?
Praise the Lord.
Amina.
We are here.
Tuko hapa.
Who can sacrifice himself
Nani anaweza kujitoa kama dhabihu kwa sababu ya kanisa?
because of the church? Praise the Lord. Nani anaweza jitokea, yani kujitoa?
Ani he is asking who can be like Isaiah of the church.
Praise the Lord.
Amen.
Praise God.
Amen.
Esther was fighting.
Ani Esther alikuwa akipigana.
Praise the Lord.
Amina.
She was fighting.
Alikuwa akipigana.
Praise the Lord.
Amina.
But there in front, she was afraid because she was ready to lose herself
Lakini pale mbele alikuwa na uoga kwa sababu alikuwa tayari apoteze kwa sababu ya wengine.
because of others. Praise the Lord.
Amina.
Who is there to lose herself because of the church?
Nani ako tayari kupoteza lakini kwa sababu tu ya Injili?
Praise the Lord. Praise the Lord.
Amina.
Who is ready?
Nani ako tayari tu kupoteza tu kwa sababu ya Injili?
You see, we are not ready, but we want God to do for us.
Unaona hatuko tayari. Na hapo tunataka Mungu atubariki.
Let us pray.
And lazima tukaombe.
Praise the Lord.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
May the Lord help us, because it is not easy.
Wacha Mungu atusaidie. Ani sio jambo rahisi vile nafikiria.
When you sit and remember how God suffered,
Ani unapokaa chini na uangalie vile Yesu aliteseka,
and when you remember the death of John the Baptist,
na pia tena ukumbuke kifo cha Yohana Mbatizaji.
praise the Lord.
Bwana asifiwe.
If you remember those,
Ukikumbuka kifo cha Yohana Mbatizaji,
even you will give up coming in the church.
hata wewe unaweza kukosa kuja kanisani utorokee mafichoni.
But it is just the grace of God.
Lakini yote ni neema ya Mungu.
May He keep us safe.
Wacha Mungu akatulinde.
Praise the Lord.
Amen.
And give us our heart desires.
Na tena akatupatia matamanio ya mioyo zetu.
Praise the Lord.
Amen.
When anxiety strikes,
Wakati wasiwasi natokea, wacha tukakumbuke yakini Mungu yuko zaidi ya hiyo wasiwasi.
let us remember that God is there. Let us read Isaiah 41 verse 10.
Pale Isaya ni sura ya 41 mstari wa 10.
41 verse 10.
Isaya 41:10.
There we are going to the word of encouragement
Sasa pale tunaenda katika neno la kututia moyo.
to fight anxiety.
Sasa vile tutakubaliana na wasiwasi.
Praise the Lord.
Amina.
Who is there?
Nani ako pale?
Isaiah 41.
Verse 10.
Okay, Isaiah 41 verse 10, the Bible says, "Don't be afraid, for I am with you. Do not be dismayed, for I am God. I am your God. I will strengthen you. I will help you.
I will uphold you with my victorious right hand.
Praise the Lord.
Amen.
We have heard.
Hapo tumesikia neno.
God is with you.
Mungu kwanza yuko pamoja nasi na atatusaidia.
He will help you. Don't be afraid.
Wasiwasi wachana naye.
Don't be dismayed.
Wewe wachana mambo ya uoga, atakushikilia mkono.
He will hold your hand. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
That is number one.
Hiyo ni ya kwanza.
Number two, let us read in the book of Philippians chapter 4 verse 19.
Ya pili, Wa Philippians, yani wa Filipo 4:19.
Yes. Philippians chapter 4 verse 19.
Wa Filipi 4:19.
4 verse 19.
Yes.
The Bible says, "And this same God who takes care of me will supply all your needs from his glorious riches, which have been given to us in Christ Jesus."
Praise the Lord.
Amen.
God will provide your needs.
Mungu atashughulikia mahitaji yote.
He knows what you want.
Anajua unachohitaji.
I may not know, but he knows.
Mimi naweza kosa kujua, lakini Mungu anajua.
Praise the Lord.
Amen.
Who knows that yesterday I slept hungry?
Nani anayejua kwamba jana nimelala njaa?
No one.
Kuna mtu anajua hiyo, lakini Mungu pekee ndiye anajua.
But God knows. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Amen.
God will provide your needs.
Mungu atashughulikia mahitaji yako.
Praise the Lord.
Amen.
So let us pray to God.
Wacha tukamuombe Mungu mwenyewe na wacha tukamwaminie yeye, atashughulikia kila kitu.
Let us trust Him. He will provide. He will be with us.
Atakuwa pamoja nasi,
He will be with us.
atakuwa pamoja nasi.
Romans chapter 8 verse 28
Warumi 8:28
is the word of encouragement.
ni neno hapa linatutia moyo sasa.
Praise the Lord.
Amina.
Romans chapter 8 verse 28.
Ni Warumi ni 8:28.
Yes. Who is there?
Nani ako pale?
Romans chapter 8 verse 28. Romans chapter 8 verse 28. We are not there. Praise the Lord. Praise the Lord. We are not there. Okay, it is okay with the Kiswahili.
Warumi 8:28 kwa Kiswahili, Biblia inasema, nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake.
Hallelujah. God is in control.
Ani Mungu amechukua ushukani,
He is in control.
amechukua ushukani,
As long as we put our faith in Him.
mradi tu tukaweze kumwaminia.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
He is in control.
Yeye amechukua ushukani wote,
He controls over your life.
anashughulikia maisha yako yote kama unaishi.
If you live, what about other things?
Na je, vitu zingine ni nini?
He will take control over them.
Atashughulikia hivyo vyote.
Hallelujah.
Amina.
Praise the Lord.
Amen.
Hebrews chapter 13 verse 5.
Wahebrania 13 mstari wa 5.
Praise the Lord.
Amina.
God will never leave you.
Mungu hatawahi kukuacha, hatawahi kukuacha.
He will never leave you. Praise the Lord.
Amina.
He will never leave you.
Hatawahi kukuacha, kwa sababu Biblia inasema mimi niko pamoja nanyi na msiogope.
Because the Bible says that I am with you. Do not be afraid. So why?
Sasa kwa nini?
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
He will never leave you.
Hatawahi kukuacha.
His promises prove the true.
Ahadi zake zajishuhudia zenyewe.
Praise the Lord.
Amen.
And he is making a way for you,
Na tena anatengeneza njia kwa sababu yako
which is in Isaiah 43:19.
pale Isaya 43:19.
Praise the Lord.
Amina.
As a church, praise the Lord.
Ani kama kanisa. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Let us keep trusting our God.
Wacha tukaendelee kumtumainia Mungu.
Isaiah 54:17.
An Isaya 57:17.
Let us read that.
Wacha tukasome
Isaiah 54:17.
Isaya 54:17. Give him the mic.
Isaiah 54:17.
Isaia 54 mstari wa 17.
The Bible says in the book of Isaiah, chapter 54:17, it says, "But in that coming day, no weapon turned against you will succeed, and everyone who tells lies in court will be brought to justice. These benefits are enjoyed by the servants of the Lord. Their vindication will come from me, and I, the Lord, have spoken."
Praise the Lord.
Amen.
He, the Lord, have spoken
Ani Mungu mwenyewe ameshathibitisha hakuna silaha
that no weapon is formed against you that shall prosper.
ambayo iko kinyume na wewe ambayo itafaulu.
As long as your belief, your trust, your faith
Ani muradi wewe unaamini, wewe unaendelea kumtumainia, ani imani yako iko kwa huyo Mungu.
is in the Lord. Praise the Lord.
Amina.
Praise the Lord.
Amen.
Hakuna silaha yoyote iliyotumwa kinyume chetu itakayo.
Faulu.
Hallelujah.
Amen.
No weapon is formed against you
Hakuna silaha kinyume chako ambayo itapenya.
that shall prosper. Praise the Lord.
Amina.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Barrenness will not prosper in you.
Utasa hautafaulu.
Lack of money will not prosper in you.
Upungufu wa pesa hautafaulu.
Praise the Lord.
Amina.
We have to rebuke poverty.
Lazima tukakemee umasikini
We have to rebuke anxiety.
na tukatae wasiwasi
And let us put our trust in the Lord.
na kumwaminia Mungu pekee.
Praise the Lord.
Amina.
We always receive here words of encouragement
Kila siku tunapokea maneno ya kututia moyo hapa, lakini ya kwamba tunafaa kutii na tena tunafaa kuamini katika Mungu pekee wa kweli.
that we have to obey. We have to believe in the only true God. It is our theme.
Hapo ndiyo lengo letu.
Praise the Lord.
Amina.
Praise the Lord.
Amen.
So who is you not to believe
Wewe ni nani upungukiwe na kukosa kuamini na tena kukosa kutii?
and obey? Praise the Lord.
Amina.
Let us trust in the Lord.
Lazima tukamtumainie.
Praise the Lord.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
And may Lord give us our needs
Na tena Mungu akaleta mahitaji yetu,
because he knows that we need them.
because anajua ya kwamba tunahitaji, atatubariki.
He will bless us. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Double blessings will come.
Na tena baraka nyingi zitatokea.
Praise the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Amina.
I hope you are blessed with the word.
Najua kwamba mmebarikiwa na hilo neno na Mungu akawabariki.
And may God bless you.